Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Online Media. Ujambo, ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe, ukurasa mbele linasema kwa heri mzee Ruksa, kuzikwa leo Unguja. Pata undani wa safari yake ya maisha. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 7 na wa 8. Rubani asimulia alivyopambana angani, shida ya ndege ya ATCL. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, sasa tunakamata gazeti la Tanzania Leo, ukurasa mbele unasema msiba mzito, Dr. Samia Suluhu Hassan atangaza kifo cha mzee Mwinyi. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Mabalozi Samia pumzi ya uchumi demokrasia, habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. RC Mdeme aotumbua watumishi wanne ardhi Slai. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tunakamata gazeti la Sauti ya Mara, ukurasa mbele linasema mzee Ruksa afariki dunia akitibiwa jijini Dar es Salaam. Rais atangaza maombolezo ya siku 7. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utendaji TANROADS Mara wamfurahisha waziri mkuu. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Walomzomea Esther Matiko wasakwa, waitwa genge hatari, wachambuzi wa siasa wamtabiria makubwa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Musoma vijijini mfano wa kuigwa utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Sauti ya Mara, tunakamata gazeti la Zanzibar Leo, ukurasa mbele unasema mzee Mwinyi hatunaye tena, msiba wa taifa. Dr. Samia atoa pole, atangaza siku 7 za maombolezo. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Sheria mpya inaleta mafanikio vita dawa za kulevya. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Tanzania yaongeza wigo uhifadhi ikolojia. Dr. Jaffa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Zanzibar Leo, sasa tunakamata gazeti la Dira ya Mtanzania, ukurasa mbele unasema majonzi juu ya majonzi, rais mstaafu mzee Mwinyi afariki dunia, atakumbukwa kwa falsafa uhuru wake, mzee wa ruksa. Rais Samia Suluhu Hassan atangaza siku 7 za maombolezo, kuzikwa leo visiwani Zanzibar. Habari ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dira. Dr. Biteko awapongeza wasanii kwa kutopuuza utamaduni wa Mtanzania. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando, tukikamata gazeti la Habari Leo, ukurasa mbele unasema Ali Hassan Mwinyi afariki dunia. Amezaliwa mwaka 1925 na amefariki mwaka 2024. Jamvi la Habari, kwa heri mzee wa ruksa. Dr. Samia Suluhu Hassan atangaza msiba mzito kwa taifa, toa siku 7 za maombolezo, kuzikwa leo Zanzibar. Uelekeo kurasa mbele unasema kwa heri mzee Mwinyi. Dr. Biteko uzalishaji umeme joto ardhini mbioni. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mtazamaji, kiweka kando gazeti la Uelekeo, sasa tunaenda katika ukurasa za nyuma za magazeti, na hapa nimekamata gazeti la Uelekeo upande wa nyuma linasema Yanga ni machozi, jasho na damu. Final Al Ahly Mamelodi, Simba imeuzwa, Eto'o avua mbeleko ya Song. Habari unaweza ukaipata Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Nikiweka kando gazeti la Uelekeo, sasa nakamata gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo linasema serikali kuwaunga mkono wasanii Zanzibar, Pogba atupwa jela miaka 4, Yanga Al Ahly mechi ya kusaka uongozi wa kundi. Gazeti la Dira ya Mtanzania upande wa michezo lasema Mo Simba ni mali yangu, Ihefu yatoa sare na Mashujaa, Yanga Al Ahly hapatoshi leo, Prison ya kwa tano ligi kuu kuichapa Tabora United. Gazeti la Sauti ya Mara michezo nasema klabu kuu ya Saudi Arabia kusaka nyota tano EPL. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma na Benchika abadilisha majukumu ya Konate, Al Ahly moto utawaka Cairo leo, kocha Gamondi ataka wachezaji wake kutocheza kwa presha, ahidi soka safi mbele ya Al Ahly. Katika gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma lasema sisi au wao, Yanga kazi moja na Al Ahly leo ni vita ya kuwania kinara wa kundi D. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kutazama kurasa za magazeti. Mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Salim Alute. Mtazamaji, kesho pia ni siku.